Jimbo Katoliki Same na Padre Ambrosi Mosha wa shirika la Francisco wa Kapuchini. Sasa hawa mapadri saba leo hii wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa aliyowajalia. Tunakumbuka pia wale aliokuwa nao Padre Herman Tarimo, nakumbuka na Amandus, ilikuwa ni kikundi kimoja hicho. Basi nao pia Mwenyezi Mungu huko ambapo wapo wakituombea wapumzike kwa amani. Leo ndugu zangu, wanapomshukuru hawa wanaoendelea na utume bado, tunaona nini? Ni miaka 50. Wamejaliwa miaka 50, sio michache miaka hiyo. Miaka 50 katika wito na utume. Ni wimbo kuimba katikati, tumesikia wimbo mzuri tu. Tumshangilie Mungu kwa shangwe na vigelegele kwa zawadi hii kubwa. Tafadhali. Miaka 50 sio mchezo, ni zawadi. Wala hakuna ufundi wa kufikia miaka 50. Zawadi ni mapenzi ya Mungu tu, amewajalia kuona siku hii, na sisi tunaoshuhudia jambo hilo kubwa tuipokee zawadi hiyo kwa shukrani na kwa furaha kubwa, tukimshangilia Mwenyezi Mungu tena na wote ambao waliwasaidia kufikia siku ya leo. Tuwashangilie wote hao. Zaburi ya 192 iliimbwa kuimbwa katikati, na ni neno jema kumshukuru. Sasa haya maneno ni Zaburi ya 192. Ni neno jema kumshukuru Mungu kwa kuliimbia jina lake, kwani yeye yuko juu. Tutatangaza rehema zake tangu asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku. Mzaburi aliimba hayo maneno, na sisi pia leo hii ni fursa nzuri ya kumshangilia Mungu kwa makuu anayotutendea, ni vile ya kuthibitishia rehema na uaminifu wa Mungu daima. Yeye ni mwaminifu na rehema zake hazina ukomo. Sijui kama wanakwaya hawa ukiwa Mafrateli wanafahamu wimbo huo. Hebu tuimbe tena wimbo huo. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Basi wimbo huu ubaki nasi siku nzima ya leo na siku zote, tukimshukuru Mungu kwa yote. Ndugu zangu, tunasali misa hii kwa malengo matatu. Kwanza, shukrani; la pili, pongezi; na la tatu, kuwaombea baraka waegemezi wetu. Ni sadaka ya misa ambayo inakamilisha maombi yetu yote, inabeba matumaini na furaha yetu. Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowajalia, yote aliyowajalia, hasa alivyowaumba. Aliwaumba kwa udongo mzuri, akawalinda mpaka leo hii. Katika yote hatuwezi kuhesabu. Akawapa wito wa upadri, akawaweka wakfu, Na wale wote ambao wako karibu nao wakifurahia matunda ya kazi walizofanya. Aidha, tunawashukuru wazazi, walezi wa ngazi zote tangu chekechea mpaka sasa hivi, walikuwa mafungo wakipata malezi bado, marafiki wao wema waliowatendea na kuwaelekeza wema, na wengine wote kama ni wafadhili waliowasaidia kwa sala au kwa hali na mali katika safari ya wito na utume. Hawa wanaunganika katika furaha ya leo, hata wakaweza kutimiza majukumu yao mbalimbali ilivyotakiwa na Mwenyezi Mungu na kutegemewa na kanisa. Kwa neema za Mungu na kwa ushirikiano waliopewa, walipata hamasa ya kutumia muda na vipaji vyao, wakatumika katika shamba la Bwana mpaka sasa. Hebu tumshangilie Mungu tena kwa ajili yao. Tunawapongeza yubilari wetu, tukiangaziwa na somo la kwanza. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, Masiha alifanya kazi kubwa aliyoifanya na akakabidhi binadamu dhaifu waendeleze kazi hiyo ya kuwapeleka watu katika maisha ya furaha, maisha ya mafanikio, maisha ya umilele. Nabii Isaya anamueleza Masiha kuwa hali amejaa Roho wa Mungu, anawafariji na kuwafungua wanaolemewa na mizigo mbalimbali. Padri aliwekwa wakfu miaka 50 iliyopita. Padri ni mwakilishi wa Masiha hapa duniani, ndio hadhi yake. Ndicho hicho kilimfanya atamani kuacha maisha ya kawaida, afuate njia ya ukaribu zaidi na Kristo ili awe chombo cha wokovu kwa wengi. Alikataa maisha ya kawaida ili apatikane kwa maisha mapana na tajiri zaidi. Kwa mujibu wa kuwekwa wakfu katika daraja takatifu la upadri, padri hushika nafasi ya Kristo katika jumuiya, kwanza kwa mtindo wa maisha yake. Mtindo wa maisha yake ndio unayoonesha, unaoashiria anachosimamia na kutangaza ni kipi, lakini pia kwa utume wake. Utume wake hususan katika kutangaza Injili, kufundisha watu neno la Mungu, wamjue Mungu zaidi, wajinasue na yale ambayo yanakatiza wokovu wao na wengine, lakini pia kutoa huduma za sakramenti, mifereji ya neema ambayo tunahitaji sote itiririshe neema za Mungu katika maisha yetu. Padri kazi yake ya heshima ndio hiyo. Padri kazi yake kubwa ndio hiyo. Padri ametumwa kwa ajili hiyo, kuwajenga waamini, kuwajenga waamini wawe viungo vya jumuiya ya upendo, iwe kwenye familia ama katika jamii, naye mwenyewe kuwa kielelezo cha sadaka kwa Mungu na watu wake. Hiyo ndiyo heshima ya padri, ndio wito wa padri na ndio furaha ya padri. Hata akichoka anajua kwamba amekuwa ulimwengu mzima. Hiyo ndiyo kazi kuu ya padri. Kazi kuu ya padri ni kuishi misa, kuishi misa. Upadre ni kuishi misa, ni kujitoa nafsi kwa Mungu na kwa wokovu wa watu masaa 24. Ndugu zangu, kumwakilisha Kristo na kuyatoa maisha kama yeye kwa ajili ya kumtumikia Mungu na watu wake ni jambo zito sana, jambo zito sana. Waseminaristi mko hapa, eleweni jambo hilo, naloliendea ni hilo, na kama hutaki hilo, kaage upesi, shika Mtafakari hilo. Heshima yetu iko hapo, kuishi misa. Kuishi misa. Kinyume na hilo ni fedheha. Upadre ni wito wa kujitoa kwa moyo na kwa mfululizo katika kutumika na kutumikia. Huu ndio upadre. Kutumika na kutumikia. Kazi ya padre ina sura nyingi, sio sura moja. Uhitaji muda wa kutosha wa kujiandaa, kwa sababu tunashika mambo matakatifu, mambo ya milele. Ujiandae kwa yote unayotakiwa kufanya, yafanyike itakiwavyo. Maisha ya padri yana upweke, upweke upo. Ndio maana Bikira Maria ndiye mama yetu anayetusindikiza, anayetuombea. Mwanamke ambaye unatakiwa kumpenda kwa moyo wako wote ndio huyo, hauna mwingine, ni huyo, kwa sababu tulikabidhiwa huyo na Kristo mwenyewe. Huyu ndiye mama yako. Upweke upo, upweke upo, ni sehemu ya upadre. Kama vile Kristo alikuwa na upweke. Tumkumbuke pale kwenye bustani ya Mizeituni, akihangaika akiwaomba wafuasi wake wasali pamoja naye, walishindwa. Alionja upweke pale. Kujitoa sadaka sio jambo tamu, ni jambo zito la uokovu. Na mara nyingi maisha ya padri yana magumu. Kuna pia faraja nyingi sana. Wakati mwingine padri atahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kutunza kanisa na jumuiya aliyokabidhiwa, labda parokiani au seminari ama ofisini. Majukumu unayopangiwa labda uhangaike nayo ili utumike vipaji vyako na muda wako, ukusudie kufanikisha. Iwe ni parokiani, ukitambua nafasi yako ni nini. Kama ni seminari, umepata uongozi, kwa mfano Monsinyo Matata Mushi, Padre Mugerwa alishakaa seminarini, na kukaa seminarini kuna changamoto zake. Kukaa parokiani pia kuhangaikia maisha ya watu, jumuiya ndogo ndogo, familia, mashirika ya kitume. Ukiwa ofisini Monsinyo Uria, nakaa ofisini sijui miaka mingapi. Sio jambo rahisi, lakini ni huduma ambayo inahitajika. Mtu hajipangi humo, ila anapangwa. Haya majukumu sio mepesi. Atatoa ushauri kwa nafasi mbalimbali, ni rafiki wa wengi, atakimbizana na dharura za hapa na pale. Isitoshe, yeye ni kiongozi wa kiroho kwa wakubwa na wadogo, wake kwa waume, wazee kwa vijana, wagonjwa na wenye afya, na hata wakorofi. Yeye ni kiongozi wa kiroho. Yeye ni mhubiri anayeandaa neno la Mungu kuwalisha watu wasikose lishe sahihi. Ni mpatanishi wa familia na watu mbalimbali, hata nje ya waamini wake. Padri ni mlezi wa mashirika na jumuiya za kitume. Anahamasisha miito mbalimbali. Padri ni mwajiri na mtawala. Yote hayo ni pembe mbalimbali. Sasa nyinyi mlioko kwenye malezi, mnapojiandaa, mjiandae kwa ukarimu sana. Hujui utapangwa kutumika wapi, kwa namna gani. Heri ujitayarishe vizuri. Majukumu haya, ndugu zangu, na mengine mengi ya binafsi huweza kumwelemea padri akatafakari kukata tamaa. Hilo lipo pia. Ndio maana Padri wanahitaji kuombewa sana, kuombewa sana. Popote wanakofanyia kazi waombewe sana. Tunahitaji sala za waamini, za watawa na wengine wote, na mapadi wenyewe kwa wenyewe waombeane. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa miaka 50 wayubileri wetu wametumika katika shamba la Bwana kwa namna mbalimbali walivyopangiwa. Hawakukata tamaa. Ndio maana leo tuko hapa kumshukuru Mungu. Lakini kwa hayo waliopitia kwa miaka hiyo, hebu tuwapongeze kwa kudumu. Tuwapongeze. Haikuwa rahisi, lakini kudumu siku hizi ni changamoto. Ndoa nyingi zinayumba na kuteleza. Wanaoingia katika maisha hata kwenye kazi sasa hivi wanabadilisha kazi haraka haraka kwa tamaa mbalimbali, lakini kudumu mpaka kuzaa matunda na kusherehekea uzeeni, uaminifu ni jambo ambalo ni baraka ya Mungu. Tunawapongeza kwa kudumu na kuwaombea waendelee kujishika na Mungu kwa usahihi. Katika kupitia changamoto mbalimbali za maisha na utume, wamegundua vipaji vyao, pia wamegundua mapungufu yao. Ni binadamu, vipaji vipo, mapungufu yapo, lakini safari imeendelea. Katika yote hayo, tunaungana nao kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Basi kumbe yeye amedhihirisha uaminifu wake, hata kama walichanganyikiwa hapa na pale wakavuruga mambo, lakini Mungu ni mwaminifu, wamerudi kwake kama baba yule mwana mpotevu alivyompokea mwanaye na akamrudishia yale ambayo aliyafanyia mchezo. Akarudi nyumbani, akapokelewa nyumbani. Hakuwaacha wakati wa ujana wao. Basi waamini kwamba wakati wa uzee hatawaacha. Tunawaombea afya ya kuendelea na safari ya wito na utume, ili wasichoke kusimulia makuu waliotendewa na Mungu, na hivyo waweze kuboresha urafiki wao na Mungu. Katika Injili, Mtume Petro alipewa nafasi tatu za kukiri pendo lake kwa Kristo na kondoo wake. Tunajiuliza, siri ya ushindi iko wapi? Siri ya ushindi ni katika kudumu katika pendo, katika uaminifu. Padri ampendaye Kristo na kuipenda kazi ya kanisa ustahimili mambo yote kwa mafanikio. Hakuna papara, hakuna haraka, hakuna hamaki. Padri ampendaye Kristo sana atamwamini sana na kuvumilia mengi sana, kwa kuwa pendo lina nguvu, pendo lina ushindi. Kabla ya kumteua Petro kuwa mchungaji mkuu wa kanisa, Yesu alimuuliza, wewe wanipenda kuliko hawa? Wanipenda kuliko hawa? Latakiwa pendo kubwa kuliko la kawaida. Pendo ambalo linamsaidia padre kudumu ni pendo lisilo la kawaida. Latakiwa pendo lenye kuwezesha, kuwalisha, kuwatunza wanakondoo wa Yesu. Kuwalisha wanakondoo wa Yesu, kuwatunza wanakondoo wa Yesu ili washibe na kukua. Washibe na kukua. Waamini wetu wanashiba, wanakuwa. Tunawalisha na kuwatunza wafikie mambo hayo, vigezo hivyo. Natakiwa pendo lenye kuwezesha kuwachunga kondoo za Yesu.
Kwanza wale wadogo wadogo hao wapate lishe, washibe, wakue. Kuna kuwachunga kondoo ili wawe salama. Tunachungaje kondoo wetu waweze kuwa salama? La tatu, pendo lenye kuwezesha kuwalisha kondoo za Yesu ili wadumu katika utakatifu. Tunazaa watoto wengi sana kwenye ubatizo. Mahangaiko yetu ni kuwadumisha katika ubatizo, wadumu, wasihamehame, wasiyumbe yumbe, wasibahatishe. Safari ya utakatifu ikome vizuri watakapoingia mbinguni. Padre ampendaye Kristo atafanya kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Barua kwa Efeso sura ya 5 aya 25. Vile pendo la Yesu kwa kanisa lilivyomfikisha kwenye kifo cha msalaba, vivyo hivyo padre awe tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa, na hapo ndipo kuna tuzo la kudumu. Ndivyo walivyojitahidi wajubileri wetu. Pendo la Yesu na kwa kanisa limewafanya wadumu katika wito na utume hata kuifikia jubilei ya dhahabu. Pendo lako Yesu limenivutia. Pendo la Yesu sio la muda, ni la milele. Ametupenda kwa pendo la milele, wito wake ni wa milele. Tunapotambua zawadi hiyo, tuombeane, tudumu katika uelewa na kushikilia zawadi hiyo ya pendo la Yesu ambalo linabeba ndani mwake sadaka, sadaka katika ndoa, katika familia, sadaka katika ujana na utoto mtakatifu, sadaka kujitoa nafsi kwa ajili ya wengine, kujibandua na ubinafsi ambao unachafua mambo mazuri tunayotamani kuyafikia. Pendo la Yesu lituvutie, tushike kile ambacho amekufa kwa ajili yetu, yaani wokovu wetu. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwa ajili yao na pia kwa ajili ya wengine wanaoadhimisha miaka 50 na hata 25 katika maisha ya wakfu hapa jimboni na hata kwingineko. Tumshangilie Mungu kwa utendaji wake katika binadamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaita, kuwatuma na kuwadumisha shambani mwake kwenye mavuno mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Ni wachache. Tuombee miito ya uwakfu, tupate mabradha, masista, mapadri na tupate pia watu wa ndoa wanaopenda kweli kujua ndoa ni nini, ndoa takatifu ambayo inachipusha miito mingine katika familia na jumuiya zetu. Tupate humo wafanyakazi wema na wa kutosha katika shamba la Bwana. Wajubileri wetu watapata muda wa kutosha sasa katika sala na tafakari ya neno, wakiimarisha pendo kwa Mungu na kushirikisha hekima waliopata kupitia fursa mbalimbali za utumishi wao. Humo wamechota mambo mbalimbali yatakayoangazia wengine ili nao wafanikishe wito na utume wao. Wanazo nguvu za kuendelea na utumishi, kwani utumishi wa Mungu hauna ukomo wala kustaafu. Wazee ni hazina, sio? Wazee ni hazina. Hiyo Zaburi ya 192, mzaburi anaeleza kwamba wabarikiwa wa Mungu watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Zaburi ya 92 aya 14. Kumbe tunapoadhimisha miaka 50 kwa Mungu bado kabisa, umilele ndio wenyewe. Tunawatakia baraka hizo ziendelee kutiririka ndani mwao, wawe ni chanzo cha matumaini kwa wengine, wakiwaombea walio kwenye shamba la Bwana wanavyohangaika, wasipoteze dira, wasije wakapenda kazi ya Mungu wakamsahau Mungu. Wajishike na Mungu sawasawa ili wafanye kazi yake kwa uaminifu. Tuzidi kuwaombea uvumilivu na furaha wanapoendelea kusimulia makuu waliotendewa na Mungu, wawe baraka kwa maneno na matendo yao. Mapadri wapendwa, hongereni sana kwa jubilei.